Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea na kuzingatia kwenye Surat Hud, na tulikuwa tumeanza kwenye aya ya mwanzo mpaka aya ya 4 kwenye sura yetu hii, na tukajifunza mengi. Kwanza tukaona sifa yenyewe ya kitabu Qur'ani, kama ni kitabu kilichokuwa nini, kilichokuwa kimepangika, alafu kilikuwa kimechambuliwa. Swala muhimu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kimechambuliwa kutoka kwake, kwamba yeye ndio alo nini alokuchambua. Vile vile tukaona umuhimu wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuwa imeanza sura, alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhiru wa bashir. Alafu tukaona sifa ya mtume, anasema kwamba ni sifa ya mitume wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wana kazi zao mbili, ni nadhiru wa bashir, kutoa tahadhari na kutoa bishara njema. Na tukaona katika hali hiyo au hizo mbili, sifa mbili hizo, zinakuja vitu vingine mbalimbali, kwa sababu huwezi kuona toa tahadhari basi hivi hivi tu. Sasa maelekezo yanahitajia tahadhari, yanahitajia vile vile kuwa imara, na hasa kwamba unachokifanya kuna watu watakuwa dhidi yake. Kwa hivyo haina maana kwamba utoe tahadhari ubakie. Na bishara njema kwa wale ambao wanaokubali. Vile vile tukaona umuhimu wa nyiradi, istighfari, kuleta istighfari hizo na toba na masala mengine. Nasema haya ndio mambo ambayo yanampa nguvu Muislamu, kupelekea kusamehewa madhambi yake, mfano ni kinga yake dhidi ya mabalaa mbalimbali, na ni sababu ya kuimarika. Na sio, tumeona kwamba nyiradi sababu ya kuimarika mtu, kufunguliwa riziki. Unapokithirisha nyiradi, basi vile vile ni sababu ya kufunguliwa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Kwa hivyo haya yote tumejifunza kwenye utangulizi wa sura yetu hii. Tuendelea kutazama aya nyingine kuanzia aya 5 nyingine mpaka aya ya 6. Tazama aya hizo mbili kwenye darasa yetu ya leo. Aya ya pili yao ya 5 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastakhshuna thiyabahum ya'lamu ma yusiruna ma yulinun innahu alimun bidhati sudur wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Allah katika aya hii ya 5 anatusimulia hali ya makafiri. Sawa. Katika aya hii anatusimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya makafiri pale ambapo wanapojaribu kuficha ficha mambo yao, sawa, na kuwapelekea kushindwa kufanikiwa, sababu mtu ambaye anajifanya mjanja katika kitu ambacho kipo wazi, ujanja wake unamalizikia hapo, unamalizikia kwake mwenyewe. Ndio anatusimulia Allah, ala inahum yathnuna sudurahum liyastakhfu Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yukhbiru ta'ala an jahli al-mushrikin wa shiddati dalalihim, atufahamisha Allah katika aya hii sawa, ujahili wa washirikina wa shiddati dalalihim, ukubwa wa upotofu wao. Hina yathnuna sudurahum ay yamiluna pale wanapobena linafsi zao, maana kubena nafsi zao hapo kwamba nini, jaribu pake kukengeuka masala, japo kitu make kiko wazi, lakini unalazimisha moyo nini, wewe unababaisha, una force, unalazimisha uamini chengine, wakati kitu unatakiwa kiko ni jamaa iko wazi. Umeona? Sasa unajitia kubena bena, kupinda pinda, unalazimisha nafsi. Sawa. Ndio maana jamaa, kufuru ni kulazimisha. Sawa. Au jambo lote mtu analofanya la kupinga haki ni analazimisha, kwa sababu mwanadamu asili amepewa uwezo kutambua haki na nini na batili, vitu viko wazi. Na yeye ameumbiwa haki, ameumbiwa katika usafi, katika fitra. Hiyo ndio alivyoumbwa mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa katika fitra, kwamba kila kitu kiko nini, kiko kiusafi na nafsi yake. Fitra ndio asili ya kuumbwa mwanadamu. Sawa. Fitra ina maana kwanza kuanzisha kitu. Kitu maana yake kama Allah Subhanahu wa Ta'ala, fatiru samawati wal ardhi, Allah ndio aloanzisha nini? Aloanzisha ardhi, mbingu na ardhi, ndio aloumba. Sawa. Halafu fitra vile vile kwamba ndio Uislamu, ndio imani asli, ndio tulioumbiwa asli. Sisi asli tumeumbiwa katika swala zima la kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fitrat Allah hii anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya surati Rum, tutasoma aya 30, unaona faqim wajhaka lidini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika dinul qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Sawa, yani hadha anatufahamisha, elekeza uso wako. Sawa, ni dini hanifa, katika dini ambayo iko safi, ndio fitra Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maumbile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena anasema la tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika nini maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, kwa maana Allah ametuma katika usafi, na usafi ndio asili. Sasa unajaribu wewe kuharibu katika maumbile ya usafi, ndio utasema pale unavunja fitra. Sasa na makufari daima wao wanakuwa wanavunja nini? Wanavunja ile fitra, ule usafi wanaovunja. Sawa jamaa, wanajaribu kuvunja ule usafi. Ndio maana wakijaribu kuvunja usafi wanajikuta saa zote wanashaka. Tumefahamu jamaa? Mtu anajaribu kuvunja kitu safi, saa zote anakuwa na shaka, mambo yake hayatulii, au sio? Wewe ukiamua mfano mtu katengeneza kitu chake kizuri pahala, ukataka wewe kwenda kubomoa, wewe mbomoaji ndio utakuwa nini? Utakuwa na shaka. Sawa jamaa? Hata kama utakuwa hodari wa kuvunja, lakini utakuwa una shaka, wasiwasi upo, kwa sababu asili kile kitu kibakie. Unaponyakua wewe haki ya mtu, pengine wewe mtu ana haki yake, unaenda kuchukua dokumenti feki, unatengeneza, unachukua kitu chake kama gari. Watu wafanye hivyo. Unaweza kuchukua container nzima, Sheikh. Hawazifanyiki duniani humu. Tena nzima uipati. Leo una dokumenti, Babrama. Sijui umeenda kwa maskilaini, mwende mwezi anakuambia na maskilaini tu. Anatoa nini? Anatoa.
Sasa unafikiri hana shaka na nafsi yake? Sasa nakwambia sasa mambo kwa mazuri hapa. Dili likienda uzuri ile shatoka. Lakini wewe mali yako una shaka kwamba dili likienda uzuri? Kwa hivyo hana shaka. Sawa. Kwa sababu sio asli. Sawa. Ndio maana Mtume sallallahu akasema nini? Zuri ile ambalo lilotulia na nafsi yako. Na shaka na ithmu baya ni ile mahaka fi nafsik. Ambalo la kusokota na nafsi yako, la kutia wasiwasi. Sawa? Kwa sababu ile nzuri mbili ndio asili ya mwanadamu. Sawa? Kwa hiyo fitra pia Mtume sasa anazungumzia kwamba fitra nini? Fitra ni Uislamu, pale aliposema katika hadithi, ma min mauludi illa yuladu ala nini? Ala alfitra. Hakuna yoyote isipokuwa anazaliwa, kinachozaliwa chote anazaliwa katika fitra, katika usafi. Wazee wake ndio hawidano au majisano, au manasrano au majisano. Wazee ndio anawatia tena katika fikra nyingine, Unasara, Uyahudi, Majusi, kuabudu vitu vingine sivyo, lakini asli mwanadamu yuko katika usafi, na usafi ndio Uislamu. Tunafahamiana? Usafi ni usafi wa imani, ndio Uislamu. Kwa hiyo ndio fitra. Na kuna mambo mengine inahesabiwa vile katika fitra, katika usafi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidat Aisha. Anasema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja vitu hivyo, vitu 10 ni katika usafi. Kupunguza sharubu. Sawa? Kupunguza nini? Kupunguza sharubu hizi ni katika usafi. Sio mtu anaacha sharubu ina ambayo yameenea katika
Joka joka.
joka linakosema upunguzi shar la usafi, katika usafi kupunguza sharubu jamaa. Sawa? Aha. Na usafi alivyo katika hadithi ifa lihya. Utaona hapa kinyume nyume. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, usafi ni kuondosha sharubu na kuacha ndevu.
Fuga ndevu.
Sasa amsele vipi hapo kidogo? Naona hizo
Sharubu ni kuzitoa, ndevu uzirekebishe.
uziache, hajasema uzirekebishe, akasema ifa nini? Ifa lihya, kuacha kuziacha, ifa kuzisamehe ndevu, maana uziache. Sawa? Kama unakata maana sharubu ukate, ndevu uziache, uzisamehe, uzizitie nini? Usizitie viwembe, isipokuwa labda kuna dharura ya maradhi, sawa? Wakati mwingine kuna dharura katika tunapata tena, hakuna budi tu katika kazi, katika dunia ya leo, nyingine sehemu nyingine, sasa zile huruhusiki kwa nini? Kwa sababu inategemea katika nchi kama zile ambazo hazijali tamaduni za kidini katika kazi zake, zitakuwa umefanya nini? Katika sharti wenyewe ndevu utafanya nini? Utanyoa. Lakini kama wengine hawana sharti la kunyoa ndevu, kama Pakistani wapi Saudi, hakuna sharti kwamba wewe unyoe ndevu, kwa jeshini, kwa wapi wewe na wewe utatakiwa uweke vizuri, lakini ruhusa katika Uislamu asli kwamba ndevu zinatakiwa ziachwe. Sawa? Ndevu asli zinatakiwa ziachwe, ni katika usafi. Halafu vile vile siwak, kupiga mswaki ni katika usafi katika Uislamu. Qasul adhafir, kupunguza kukata kucha ni katika usafi wa kucha. Sawa. Vile vile kufanya usafi makwapani katika sehemu za asiri nyingine vile vile pia katika usafi. Kusukutua utapata anapofanya nini hapo? Kutoa kutia udhu wakati mwingine, sawa? Basi ni katika vile vile katika jumla ya usafi. Sawa. Haya ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa Anatakiwa azingatie kama alivyokuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa?
Sawa.
Amsel.
Naam.
Tumesema vipi hapo?
Hapo ni kwamba ni sunna nzuri tu, sunna kubwa. Kuachaacha ndevu, kuondosha ondosha sharubu, mswaki, kusukutua ni mambo ambayo Waislamu wanatakiwa yadumishe.
Haya. Na kitu gani chengine hatujakitaja? Pana kitu kimoja hapo hatujakitaja. Umekiona?
Ushakisema wewe?
Sikukisema mimi nimekisahau.
Kutafuta kutoa hii kusafisha safisha nywele nywele
Na kusafisha kucha au vidole pembeni pembeni mwa kucha humu humu au humu. Sawa? Vidole hivi humu. Pia ni katika jumla nini? Katika jumla usafi. Wanasema ghaslul barajim. Na mara nyingi kama watu sio wasafi, basi utakuta ndio mwingine unaweza kuona kwenye nini? Kwenye makucha. Sawa. Hasa ya miguu asikweli. Ukitaka kuzama watu mwingine watizame kwenye nini? Makucha ya miguu. Unaweza kumkuta mtu makucha yako hivi hivi tu make mpaka unashangaa eh? Ewa mpaka yani ana haja sasa mtu sasa. Sasa zama hivi vitu madmada hii vile vile ni katika usafi. Sawa. Kwa hivyo usafi ni fitra zote zinaingia katika dini yenyewe, katika imani also, katika kufanya mambo kawaida, nadhafa kama tumeona hizo hapo. Tena katika kwa pani humo natfu, kama mtu anaweza, sio kung'oa hewa kama unaweza, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam.
kuzing'oa.
Sawa, natfu sio kutia kwa kiwembe, lakini kwa huwezi kwa kuvuta inatosha. Kwa nini? Utafanya njia nyingine. Sawa. Kwa hivyo ndio maana tumesema kwamba kauli za tumesema maana ya nini fitra, tumesema ni kuanzisha jambo kama hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema. Sawa, alhamdulillah fatiru samawati wal ardi. Sawa, Allah amesema hiyo. Yeye ndio ametakasika, anastahili kushukuriwa yule aliyokuwa ameumba mbingu na ardhi. Na katika aya nyingine unaona wamali ala abudu ladhi fatarani, kwa nini simwabudu yule ambaye ameniumba amenianzisha? Kwa hiyo unazungumza fatara, watu mwingine inamaanisha nini? Kumaanisha kuanzisha kitu. Alladhi fatarahuna, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema yeye ambaye amevianzisha hivyo vitu. Fitra nayo ni Uislamu kama alivyosema, kufanya mambo mazuri katika Uislamu ni sifa ya viumbe walivyoumbiwa mwanzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, ni sifa kubwa inayoambatana swala zima la istiqama. Tunapozungumza fatara, maana ni sifa ambayo inaambatana nini na istiqama. Sawa, ni maelekezo ya moja kwa moja ya Allah kwa watu kumwamini. Akasema niabuduni, mimi ndio nilofanya hivi. Sawa. Vile vile fitra tunasema ni kuelekea mtu na kupenda mambo ya kheri. Ndio maana tunasema akhlaki njema zote ni katika fitra. Sawa, tabia njema zote ni katika fitra. Ukimwona mtu maki yupo katika tabia njema, sema yupo katika fitra nzuri. Kwa hivyo mara ni kupatikana mwelekeo kwenda katika nini? Katika mambo ya kheri, ya kheri ni jumla ya fitra. Ukimwona mtu anapenda wenzake katika kheri, ukimwona mtu anasaidia ila kheri jambo fulani, basi sema huyu yupo katika fitra. Jamaa yuko katika fitra, mashallah, katika usafi, katika njia. Sawa. Sawa. Na tumesema kila mtu amezaliwa nini?
Roho safi, sunna. Kwa hivyo ni sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe kwamba viumbe vyake kuwaleta katika nini? Katika usafi. Sasa kitu nyingine muhimu ndio ambayo tunazungumzia hapa. Kuna mambo yanaharibu fitra. Jambo hili ni swala muhimu kulikumbuka, eh? Kuna mambo yanaharibu fitra, usafi wa watu. Mfano, kitu kimoja ambacho kinaharibu fitra jamaa ni kuiga. Sawa? Kuiga. Na wigo kuna aina mbili. Wigo kuna aina ngapi? Kuna aina mbili za wigo. Kuna wigo, okay, mpaka sisi tunasema wigo, unaongeza wigo wakati mwingine, au sio? Wigo aina mbili. Kuna wigo ule ambao wewe unaweza kuigiza na mwenzio. Na hii na haya ndo maisha. Maisha tunaigana. Hakuna mtu katika dunia hii anaishi maisha yake nini? Kipekee yake, au yupo? Wewe ukiuza bajia na mwenzio utafanya nini? Akiona inakwenda vizuri,
Atauza urojo,
atauza rojo na bajia juu yake, kwa sababu ataona nini? Ah, jamaa kumbe
pesa anapata.
Kumbe inakwenda vizuri, sio pesa anapata. Akienda huko atakuwa yeye itakuwa choyo. Kumbe biashara iko nzuri. Na yeye anafanya nini? Anaingia. Ndio tunavyokwenda na maisha, ndio yanavyokwenda, dunia nzima iko hivyo. Usio kafikiri kama siku moja kwamba utafanya jambo la nini? Hakuna katika maisha, hakuna kabisa. Na wale wanaokuwa wachoyo ndio wale wanaweka nini wakati mwingine? Wale wanaweka tena, anaficha kama madola makubwa yanaficha teknolojia zile kubwa asli. Wanakupa tu vitu utumie tu. Sawa? Sole ni nini? Ni ile uchoyo na selfishness market nasema ile, sawa. Anataka akuuzie wewe, lakini hataki akuuzie teknolojia. Ndio maana tunapatikana sana nchi zetu zilizokuwa hatuna nini? Hatuna teknolojia. Tunapatikana Sheikh Ali. Kwa sababu leo mfano Amerika, angalia walivyokuwa wahuni, wanaweza kukuletea ndege F-16, F ngapi, sijui 35, mizinga ya kuzuia anti nini? Anti aircraft sijui missile ya kuzuia madege.
Yako mengine ya
Lakini shekhe, ile kodi ya kutumia anayo nini? Anayo. Sasa kakupa nini? Kakupa ndege, kakupa
biashara,
Kafaa biashara.
sababu sasa hivi wa mashine ambazo ukitaka service lazima wapeleke wao,
Wapelekwa ndio sasa yeye ndio amemiliki wao, sio huru.
huwezi kufanyia service.
Service tu ile angalau mpaka mpelekee, kwa sababu kuna kodi, sio kafungua mwilo ka nini? Uka wewe ukawa na akili ukaigiza ukafanya wewe ukafanya chako.
Ndio unavyofanya sasa, alafu ndio zaidi sasa service zenyewe wanafanya remote, manake ndege iko hapa iko kwa kompyuta service wako kule kule
One drive. Anaingia kwa system ile, yani one drive nini wanaita system, au sio?
anaingia, anarekebisha, ndio maana pale yake. Wewe ukirusha unajua, ukijua jua na wewe umenunua.
Hata wewe umenunua nini? Umenunua matumizi. Hujanunua ndege. Umenunua matumizi. Na matumizi yana control yeye sasa. Kwa mfano, ukitaka mfano mkubwa, tazama juzi tu Qatar na Israel. Qatar nizamu zote za ulinzi, madege na nini na anti missile, anti nini za aircraft zote za nini? Ni za Amerika. Maradar zote zile ni Amerika. Kwa nini zishindwe kumuonesha ndege inaingia katika anga lake?
Kwa sababu zimekuwa programu hizi ndege hizi za fulani zisionekane katika nini? Katika system hii zisionekane. Imetengenezwa hivyo, imewekwa chip fulani, huwezi kule, hazisemi huko. Lakini wanaziona kama zinakuja. Wewe huzioni. Kwa sababu umemiliki ndege, umemiliki vile vitu. Umeona sasa huu ni uchoyo. Na hii ni kubakisha ile haimana, hegemony yao, kubakisha kwamba sisi ndio tunawatawala kila siku, sisi ndio tunaweza tukakufanya. Sasa wewe ndege umenunua ndege, Allah asijalie hivyo, unakuja kupiga pengine inarudi kwako. Wewe unaona unaelekeza Yahudi, lakini ina roketi limetengenezwa kwamba ukilipiga wewe njia yake ikate hivi. Kwa sababu hufanyi nini? Sasa huu ni uchoyo. Lakini asi teknolojia ni haki, kama ni elimu ni haki ya kila nini? Kila mtu. Na ndio maana wenye akili wakizinua wanafumua, wakiambiwa usifumue wao wanafanya nini? Wanafumua alafu wanaigiza. Malaysia, anafikiri Malaysia nao vile vile wamefumua fumua, wengine wamesema akaita kwaje bwana? Niuzie kitu mimi hapo sikijui system zake. Sasa huu ni uchoyo. Sawa. Huu ni sio ni kuiga kule kunayo haki, lakini hawa hawataki waige kwa sababu uchoyo waliokuwa nayo na maslahi ambao wanataka wao wabakishe nguvu katika ulimwengu. Tukija hapa katika masuala ya watawala, daima ni wanatafuta kila njia ambayo waweza kufanya nini, abakie ni mwenye nguvu na mwenye kutisha. Sawa? Ndo mataifa yalivyo. Moja katika strategy za mataifa, mikakati, kwamba mwenye nguvu anataka sote afanye nini? Anatakia yeye abaki na mwenzake awe ni tabe, anafuata tu. Sawa? Awe mtumishi wako. Hata ukiingia katika vita wewe awe ni kwa ajili yake, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yako wewe. Tunaita hapa by proxy, au sio? Vita kwa wakala. Sawa, unaingia wewe kwa wakala. Na ukisema mataifa mengi duniani sasa yanapiga vita kwa wakala. Wakubwa wanataka paingie vita hapa, wanakutumisheni wenyewe kwa silaha na kuleteeni nyie. Nyie hamna nyie nini maamuzi yenu. Mfano leo tupigane Tanzania na Malawi. Mfano Allah sijalie. Unafikiri wazee wazima hawaingii pale? Au wanaweza kukutafuteni sasa muingie katika vita na nani? Na jirani yako. Mwisho wa siku nini yeye ndio anafanya nini? Mafaidika kule tena silaha huko na huko. Na alivyokuwa huni basi atakupeleka silaha nyote wawili. Usifikiri kama Marekani hapa akisababisha vita pengine Tanzania, Uganda na wapi, alafu Uganda hampelekei silaha hata siku moja. Atampelekea silaha kupitia kwingine huko, lakini zitafanya nini? Itakwenda kule silaha. Na nyinyi mtapigana huko. Kwa hiyo unasema mimi nampiga huyu adui wangu. Mkesha mwisho wa siku mipaka yenu ishaharibika. Hamfahamiani watu.
Itabidi mkakopa tena huko
Mbaya tena hapo sio unakopa, hapo nalazimishwa bana, nini kusaidia uchumi wako ukue. Sasa mimi nakuja hapa le fanya mikataba, mikataba ya kulazimisha mataifa makubwa. Mataifa makubwa hana mikataba shekhe. Mataifa makubwa wanakulazimisha kupitia mkataba tu, wanakuambia mkataba, lakini una nini? Lazima. Alafu unabaki miaka 50 nyuma uchumi na unasema uko nini? Uko chini. Jamaa kuingiza katika vita. Nani alofaidika? Alofaidika yeye, kwa sababu ile eneo lote yeye baadaye ndio atakuwa na nini? Analimiliki kwa kuleta usalama, kusaidia majeshi yake, basi ataleta sisi tufanye usalama, tumalize vita, ataleta majeshi kila pahala, atakaa watu wataanza kuisokota nchi kidogo kidogo. Mwisho utampa basi ili usalama uwepo pa itabidi lazima ulipe wewe. Sawa? Au sio wanaofanya? Fanya nini? Ulipe au unipe eneo la ardhi nichimbe madini fulani ninayotaka mimi kwa miaka 50 mbele huko. Hajakumaliza. Sawa, ndo wakubwa walivyokuwa wachoyo kwa kila kitu. Sawa, sasa wachoyo wanaingiza vita vipigane. Wanatengeneza vita, vita vya Korea, vita vya Vietnam.
Alafu wezi.
Ndio hiyo basi. Lazima ndio anataka yeye anakuja kwa ajili ya akukamue ndio aibe chako wewe. Vita vya Vietnam vyote vita vya kutengeneza havikuwa na dharura. Vita vya Japani kumpiga Hiroshima ile ni yote vita havikuwa na nini? Havikuwa na dharura kwa sababu Japani ishasalimu amri kabla pale. Unaenda kumpiga ili upate kufanya jambo. Umiliki nchi.
Kama Libya vita kama Libya.
Libya, yani watu kufuatilia na ukhabithi wake Muammar Gaddafi, lakini baadaye nini? Nini kinachotokezea? Kinachotokea nchi kwamba nchi yote inasambaratika. Sawa? Wakati ilikuwa inawezekana njia nyingine mbadala zikachukuliwa. Kwa sababu huyu tu anatusema tu. Sawa? Nchi. Na wakati mwingine kuna nchi wazungu wanapigana kwa historia kwamba eneo hili ndio lilosababisha mashaka maisha katika historia yetu. Kwa hivyo siku moja sisi lazima tulibomoe. Hiyo haipo. Wezama baada ya vita vya pili vya dunia, mfano kina Japani na Ujerumani, kwa nini zilipata nafasi ya kutengeneza nchi zao haraka haraka? Sawa? Kwa nini Uturuki endelee ikaparaganyika muda wote? Wahi kujiuliza swala hilo mtu? Wakaingia viongozi makhabithi kina Ataturk, wakavunja nchi, wakaondosha thakafa ya Kiislamu, wakabadilisha kila kitu, wakaenda katika nidhamu ya Ulaya moja kwa moja. Mbona Japani hakulazimishwa katika swala hilo? Mbona Ujerumani ikakaa na nchi yake, akatengeneza nchi yake? Huku Uturuki ikafanya ikazidi kurudi nyuma. Na nchi zingine zile kina Bosnia zote zikabanwa kisawa sawa mpaka wakasahau Uislamu wao, wakafika wakakaribia kusahau Uislamu wao. Huku Ujerumani na wapi na Japani, why? Kwani sasa hii ndio watu wanavyokwenda. Sawa, nafikiri tumeona jamani, tumetoka kidogo, lakini ndio tuzungumzia ile hali ya ucholo kwa hivyo kuiga vitu ambavyo vina manufaa na kila kitu kunakubalika. Kuiga kulikuwa kumekatazwa hapa, kuna haribu fitra. Ni kuigiza mtu kwa kila ile analolifanya, ndilo silo. Hii ndio kuiga kubaya. Sawa? Wewe unafuata tunaita taklidi la ama, kama kipofu. Kipofu yeye anakwenda pengine kwa kuigiza, sio kwamba anafahamu ile njia. Sawa jamaa? Ndio sasa hii taklidi la ama ndio ila wajadna abana ala ummati, sisi tunakuta wazee wetu wanafanya na sisi tunafuata. Je, hata ikiwa hawajui kitu tutawafuata? Sasa hii ndio taklidi, na hii inakuja katika masuala ya imani. Sisi tunafuata athari za wazee wetu. Hata wazee wenu kwa wako waovu waige katika mazuri, lakini ukiona hili silo halipasi kuigwa. Na liloharibu dini kabisa ni wigo huu wa kufuata bila kuzingatia. Sawa bana, hizi ndo nyayo za wazee bana. Sasa sitizame nyayo zao. Hujakataza kufuata wazee. Wazee ni dawa. Na wazee waliopita watu wana nini? Wana uzoefu katika masala. Lakini je, uzoefu wenyewe ndio sababu pambue? Anaweza mtu akawa na uzoefu katika dawa ya dawa, pengine dawa yenyewe lakini sio ina muharamati chungu nzima. Dawa lakini katengenezea katika nini? Kati ya bangi, kati ya kitu kingine hichi, kati ya nini, au sio? Katengenezea majani sio. Au kinga ya kitu pengine katumia majini katika. Hasa utasema tumekuta wazee tunasema na utatumia mashetani vile vile. Sasa akili inabomoka pale mtu anapokuwa yeye hataki, anapokuwa mvivu yeye hataki kufikiria. Na hakuna ubaya, uvivu mbaya kama uvivu wa nini? Uvivu wa kufikiri jamaa. Utapona watu katika jamii hawaendi mbele, basi jua wao wavivu kwa nini? Kwenye akili zao hawana, they are not nini energetic katika akili wako tu hivi. Dala akili hazifunguki. Sasa hapa utaiga kila linalofuatwa. Kwa sababu utataka watu wafikirie kwa ajili yako wewe, wewe hutaki kufikiria. Sawa.
Ndio maana hata wanasema hata katika masuala mengi ya bid'a katika dini zimeingia hivyo, kwa sababu watu hawafikirii kama hichi ndicho sicho, wanakuta wazee wamefanya na sisi tunafanya. Kitizame shekhe. Sawa. Iko watu wanakwenda mazikoni wanasimama pale wanadhikiri, nyewe mnazika. Tuulize kwa nini wanadhikiri? Na sisi tunazika. Je, ni sahihi? Wamefanya wazee wanafanya, ndio wanafanya, lakini kwa nini? Je, ile wanachofanya kipo? Waulize kimekuwaje hichi? Maana sisi tunafanya tu wenyewe. Kumbe umefanya na maana sio katika dini basi. Ushajua katika nini? Ushajua katika safe side, huna haja kwenda kufuata kile kitu. Lakini wazee wanafanya kile naona unaona. Wanafanya talqini katika kuzika, naona kwa hivyo katika kuzika talqini tu sasa hivi nakuja malaika wawili wakikuuliza waambie ni fulani ni fulani kwa Mombasa, usiogope.
Usiwaogope.
Mfano na unaona hujiulizi kwa nini inafanyika hivi, lazima uulize. Je, ndivyo hivi kweli inatakiwa? Sawa. Kukosha maiti lazima kumkamua. Unauliza mbona watu wanamkamua hamuumizi maiti? Wazee ndio wasema mpaka vipi lakini mambo mpinde kidogo. Umbonyeze tu papase hivi, mbonyeze kidogo kidogo vitu madamu tumbo ni wazi. Mtu akishakufa kila pahala pa wazi jamaa. Sawa? Kwa sababu hakuna nini? Hakuna movement ambayo inazuia vitu. Jamaa, hizi movement zetu hizi harakati zetu ndio zinazuia vitu visitoke hivyo. Sawa? Au sio haja? Lakini uko mbovu kila kitu kinatoka. Uko mbovu mdomo wewe madenda yanaweza kanini? Turizike yenyewe. Tumeona. Uko mbovu maradhi, ushaanza kwa mtu mzima maradhi, kila maradhi yanakuja yanaingia katika mwili. Au si kweli? Kila maradhi yanakuja yenyewe kwa sababu mwili unaanza kujiacha, na ukishakufa mwili ndio unajiacha kabisa. Ndio maana wewe unakuwa huru mbele ya wanani? Mbele ya waosha. Huna ukaidi. Kuna maiti mkaidi mbele ya waosha. Wanambirua wanavyotaka wao. Sisi tumefahamu jamaa. Unajiuliza kwa nini watu wanakamua sana? Kumbe sivyo. Kwa wazee na maana hapa wamefanya fikira yao ni kutaka kusafisha, lakini kusafisha yenyewe imekosekana njia. Unasawazisha, ndio dini inavyokwenda, sawa? Sio kila ufuate kila kitu. Ambapo chungu nzima unataka watu kutumia akili, sio uige vile vile. Wakati mambo ya kidunia, mambo ya uchaguzi. Uchaguzi umezoeleka watu lazima wapande magari uende na magoma. Anaweza akaja kiongozi sasa nini? Mimi sitaki watu wamefanya magoma kwenye magari. Lakini tutafanya vipi? Rally itafanyika vipi? Bubububu haiwezekani, au sio? Basi tutafanya bado tutatandika kila chama kiweke mahema yake pahala na aweke taarifa zake mbalimbali zilizochangia katika nchi. Kila mtu anakwenda anaingia hema ile, anatizama, anauliza, unatoka unajifunza, hata siasa unajifunza pale, badala ya kwenda na ngoma na kelele, ukitoka hakuna hata moja leo nini upati chochote. Kumuuliza mtu umeenda umejifunza nini cha kisiasa? Vyama vyote utakuuliza wachukue sample zake hivi randomly tu, alafu waite kazungumza nini kiongozi katika mkutano? Hawezi kujibu kwa sababu yeye alikuwa anasubiri nini? Mdundiko tu pale zake. Kwa hivyo anaweza akaja kiongozi akasema na nini? Nabadilisha style kwa lakini tumekuta wazee wetu katika kampeni ndio, lakini je, ilikuwa right way, ndio njia nzuri. Hivi tumeona kwa hivyo ndio dunia inavyokwenda, unatakiwa ujadili katika vitu vizuri. Hiyo moja. Jengine ambayo la haribu fitra jamaa ni inda. Inda na inadi. Watu wanakupinga jambo kwa maksudi mazima, tunaita inda na inadi. Unafanya inda tu. Unajua hicho alichozungumza Sheikh Ali kizuri, kizima sasa. Lakini wewe unakwenda nini? Unakipinga kwa sababu umeamua kukipinga. Ndio utaona katika ya mbele kuna zame watabao kula jabari na ani, ndio kawafuata kila mtu mbabe mbabe tu. Kila mbabe wakamfuata bila kutaka kuuliza watu.
Sawa, inda hii tunaita inda na inadi. Unafahamu hasa Iblisi ati nani Firauni alikuwa anajua hasa Musa anakuja nayo nini? Ni right, ni khair, anajua. Makureshi alikuwa anajua sasa alikuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam nini? Yaani kabisa hapo katika njia. Anauli nani Suraka bin Malik, Suraka ule aliporudi anataka donge lake, kisharudi kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, anarudi. Sasa jamaa imemkuta bwana, tumezungumza hivi hivi, yule jamaa anaonyesha Muislamu kweli, yule ni mtume. Kaulizwa vipi?
Kwani hujanielewa?
Kwa nini hujaelewi kama yule mtume? Basi jawabu limetoka haraka haraka. Wewe Suraka, kwani hujui kama yule siku zote, ina maana hujui kama yule mtume kweli? Sasa hapa tunasema nini? Hapa ndo inda na inadi. Anajua mtu kashtuka, maana lazima ushtuke. Kumbe nanyi mnajua kama mtume, kumbe tunampinga tu. Sasa pale hao hakuna watu kama hao. Wallahi kuna watu wanaweza kukupinga wewe na anajua hasa ile jambo lilozungumza nini. Hakika anajua. Kuna wengine wanasema muongo wetu si ukweli watu wetu katika si ukweli wa Muhammad. Maki hapa wao yule mtu wao muongo basi ni bora kuliko ukweli wa nani? Ukweli wa Muhammad.
Wanasema uongo wa polisi si ukweli wa raia.
Unaona mfano kama hivyo, unaona ndio vitu kama hivyo. Ni hakika.
Kweli tunasema yanasema sana.
Sawa. Wanasema watu wanasema. Ndio yule kasema, wanasema ni ukweli wa uongo wa rafiki, uongo wa rafiki ni ukweli na ukweli wa adui nini? Ni uongo. Kuna ubeti mmoja wanasema hivyo, sawa. Wanasema katika maana hiyo kwamba ukweli, uongo wa rafiki yangu ni ukweli na ukweli wa adui wangu ni uongo. Hasa mtu akafika hapa kama hapa atakubali kitu? Haongoki. Na ndivyo watu walipokuwa wakisema wakati Mtume sasa wakimwambia rafiki yangu muongo, rafiki yangu. Lakini tumeona jamaa hiyo. Na ndio hiyo tunaita inda na inadi. Halafu vile vile katika pale tumechupa kidogo, kulikuwa katika tuliacha nukta muhimu katika kufuata ile, kuna kitu chengine hatukusema, kuiga wazee kama tulivyosema, viongozi wakati mwingine na marafiki, kuwafuata kwa kila anachosema wao bila wewe kufanya nini, inaingia katika aina za vile vile za kuiga. Kuiga kunaweza kuwa tumesema kuiga kibubusa vile tunasema, alafu vile vile inaingia kuiga nyingine mtu wazee wako tu walopita na nini, kila walichokisema viongozi wakati mwingine wanasema chochote, wewe unaiga tu, unafuata chochote utia akilini wako, marafiki zako wanavyozungumza, alafu ndio imekuja yo inda. Alafu na kiburi. Sawa, kiburi pia kinapelekea kuharibu fitra, na hii tunaiona wazi kwa yule nani Iblis. Sawa, kaharibu fitra yake kwa kiburi, unaona eh? Akajiona yeye yuko juu ya wengine. Sawa, kughafilika, alghafla, mtu unakuwa unajitia mghafiliko, unajitia mghafiliko, unajitia huna habari na jambo. Sasa hii inakuharibu fitra. Sawa, tumalizie hapo kwa kutaja hivi vitu, na halafu tumeona jana mfano vile vile katika sura yetu tunayokwenda mbele, visa vya mitume viliotajwa huku utavikuta vile vinaonyesha watu walivyobadilika fitra na vipi wamepinga. Mfano Nuhu, wamesema nini? Wanasema amefuatwa na wanyonge, washamba sio na rai. Pia wanamuona Nuhu sie kwao, sio bora kwao, hana fadhila yote. Sawa. Pia wamesema kwamba ni muongo. Kwa hivyo hawa ni watu walioharibika nini? Fitra yao ya akili imeharibika. Sawa. Wanaona anajadiliana nao sana, na wakawa wanafanya istihzai naye alipokuwa anatengeneza nini? Jahazi lile, akafanya istihzai. Fitra ikiharibika mpaka mwanawe anamwambia wewe njoo mwanangu, leo hakuna wa kusaidia kitu. Pia anakataa. Kashabalika nafsi, akili haipo. Sawa. Watu wa Hudi, kina Adi hao walikuja Wakampinga na kumwona hajaja na lolote, hawako tayari kuachana na miungu yao. Sawa. Wakamwona yeye Hud, wanamwona wewe miungu yetu imekupiga, imekutia, imekudhuru wewe, ndio maana unasema maneno hayo ya maajabu ajabu. Sawa, umedhuriwa na miungu. Sawa. Saleh vile vile watu wake wa Thamud hao wanamwona nini? Wanamwona hana akili. La kwanza mwanzo walimuona wewe tulikuona tukutarajia kheri, lakini sasa unaona umebadilika, umekuwa huna akili tena. Maka mwanzo sawa. Kwa nini anakataza wale mtu mzima? Vile vile wakafika mpaka wakajenga upinzani, mpaka wakaanza kuingilia tena yale makatazo, wakachinja yule ngamia yule ambaye asichinje, wakamchinja, wakafanyia anachotaka, au sio? Lut alayhi salam kupata shida kuelekeza akili za watu, kishaharibika akili. Jamaa, hawa wageni wangu, hebu fanyeni kidogo stara. Oh, najua tunachokitaka. Tena waambia kuna watoto wangu hawa wa kike, kama mnataka nyinyi nitakuozesheni. Unakijua tunachokitaka. Tena usitukataze kwa tunachotaka, tuachie. La sivyo tutakupopoa kwa mawe. Sasa akili mbovu iliyoharibika hazioni nini? Hazioni njia, akili zikiharibika. Mwisho wao ndio walofanya walioangamizwa. Shuaibu vile vile tunaona Nabiullah Shuaibu anatakiwa, anaambia jamani, fanyeni uadilifu, muabuduni Allah, fanyeni uadilifu katika vipimo, acheni dhulma hizi. Wanadai wao hizi mali zetu na sisi tunayo haki. Hawataki hata kupelekezwa mali. Wewe unataka kuingilia katika mali, eh? Kiburi ndio tunazungumza kinafuta. Tutafahamu. Tuachane na mali zetu, unataka sisi tuwape watu mali zetu, sisi tuhangaika kuchuma. Tulochakarika alafu sisi tugawe sisi portion gani tuwape? Kwaje mambo haya? Wacha tule marushwa na nini zile na riba tu. Au sizungumze masuala ya usafi. No, umekuwa msafi. Sema kauli wanazotumia hizi zote ni alama ya kubadilika jamaa. Kuharibika fitra ya mwanadamu. Sawa. Na Shuaibu kataka nini kwa katika islahi, katika kutengeneza jamii. Kwa hiyo mitume wote wanatengeneza fitra, wanazirejesha fitra katika hali. Na makufari wao wanapingana nini? Wanapingana na usafi ambao unataka katika jamii. Kwa hivyo hapo ndio tunapata ile tunapokuja sasa watu msuguano katika jamii. Kwa hivyo hapa ndio tunamalizia kwa leo katika kwa kuzungumza hii. Kwa hivyo tumeona hiyo aya yetu aya ngapi tumesema ya tano? Ala inahum yasnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastakhshuna thiyabahum. Alafu vile vile pale wanapokuwa wanajiziba, maana yake watazame pale wanapojiziba, kama katika ilivyokuja katika nyingine wanatia nini, yajaluna asabiahum fi adhanihim, sasa wanatia tia pamba masikio, vidole, watu wengine wasisikie kitu, sawa, wasifanye nini. Lakini Allah anaambia sisi tunajua, tuambie kwamba tunajua, Allah anajua, ya'lamu ma yusiruna wa ma yulinun innahu alimu bidhati sudur. Kwa hivyo hii inshallah ndio aya yetu leo. Tulikuwa tukikusudia aya mbili hizo, lakini imerefuka kwa sababu ilikuwa mambo mengine mbalimbali tuyaongezee. Tutakuja kuendelea kesho inshallah. Bila tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair.